Ndugu zangu Waislamu, sifa hizi mbili za ukweli na uaminifu ndio moyo wa maadili mema katika jamii yetu. Ndio sifa anazotakiwa awe nazo kila Muislamu, hususan yule ambaye amepewa dhamana ya uongozi, kuwa na ukweli na uaminifu katika kazi yake anayofanya. Moja miongoni mwa tafiti kubwa kufanyika duniani ni utafiti uliofanywa kwa watu zaidi ya 1,500,000. Wote hawa wamekuwa ni sample za utafiti. Na utafiti huu umefanywa katika mabara yote matano duniani, yani mabara matano duniani wamekusanywa katika utafiti huu na taasisi ambayo inaitwa The Leadership Challenge, wakitaka kuangalia uongozi bora na kiongozi bora kwa watu ni yupi. Wakaweka sifa nyingi sana. Utafiti wao walivyoleta matokeo ya utafiti, wanasema sifa ambayo ilichukua namba 1 duniani ya watu ambao wanataja kwamba hii ndio sifa bora anayetakiwa kuwa naye kiongozi katika dunia hii tulionayo ya kidemokrasia ni sifa ya credibility. Na wakatafsiri wakasema credibility ni sifa iliyotengenezwa na sifa mbili kubwa ambazo zimeunganishwa pamoja. Sifa ya kwanza truthful, ukweli. Sifa ya pili trustworthy, uaminifu. Sasa subhanallah, hii ni taasisi isiyokuwa ya Kiislamu, taasisi ya Kimarekani, inatafuta kuangalia walimwengu katika sifa bora za kiongozi aliopewa nafasi yote ya uongozi, katika sifa zaidi ya 20, sifa gani zilizokuwa bora? Sifa ya kwanza imekuja imebeba sifa mbili, as-sadiqul amin, sema kweli na mwaminifu, ambayo ndio sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tunatakiwa tujifakharishe na utafiti huu kwamba ndio sifa ya mtume wetu, lakini sio tujifakharishe tu, tuishi ndani ya sifa hizo, kuwa ni wakweli na waaminifu katika masuhulia, majukumu, nafasi, ajira, uongozi tuliokuwa nao. Hizi sifa mbili zituongoze. Kinyume cha hivyo, ndugu zangu Waislamu, jamii yetu itakwenda katika hali isiyokuwa nzuri. Katika jamii yetu ya leo, ndugu zangu Waislamu, kumpata mtu mwenye sifa hizi imekuwa nadra sana kutokana na hali ya kidunia ilivyo. Alhamdulillah, watu wengi wamesoma, wana madigrii, wana uzoefu wa shughuli mbalimbali, lakini ukija kumchunguza sio mkweli wala sio mwaminifu. Wengi wako hivyo, imekuwa ni bidhaa nadra sana sehemu zote. Ukweli na uaminifu umepotea, na hii ndio hali ambayo inasababisha jamii zetu kuishi katika hali ambayo tulionayo hivi sasa. Bali watu wamebobea na wamesomea na wana degree za uongo na ulaghai, utapeli na upigaji ndio umekuwa ujanja wa mjini. Yaani mtu akiwa mtu mwaminifu mwaminifu hivyo anaonekana kama kapitwa na wakati, lakini yule mpigaji mjanja mjanja yule inaonekana ndio mtu anayekwenda na wakati katika sehemu yote aliyopo. Hii jambo ndugu zangu Waislamu haliendani na taswira yetu kama Waislamu na maadili yetu ambayo tumeachiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali si hivyo tu ndugu zangu Waislamu, ukiwa na sifa hizo za uaminifu, ukweli na uaminifu, utapigwa vita na utaonekana ni mtu wa ajabu. Mimi nina maswali mengi yanaulizwa na Waislamu katika mitandao ya social media. Mengi. Shekhe, je, niache kazi? Shekhe, nifenyeje? Mmoja anauliza, yeye ni dereva. Madereva wenzake wote wanaiba mafuta. Yeye haibi, akifika kule mafuta yake yako salama. Wengine sasa wanasema mbona fulani anapeleka mafuta sawa sawa, mbona nyinyi tu? Wamejitengeneza grupu, yani huyo hasaidiwi akiharibikiwa, anawekewa kila aina ya mitego, atereze, aanguke, ile sifa yake ianguke. Kwa nini? Kwa sababu mkweli mwaminifu. Mwingine yupo katika mashirika ya umma, hataki kupitisha marisiti na macheki ya uongo. Anasema kila siku anaandikiwa malalamiko kwa viongozi wake wa juu, anawakwaza, ana majivuno, haelewani na wenzake, kila siku anaitwa kuhojiwa, kila siku. Kwa nini? Kwa sababu lile genge ambalo limekaa la utapeli, yeye anapambana nalo. Yeye ni mkweli na mwaminifu, lakini sasa ndo anaonekana muovu, anasemwa vibaya. Kwa sababu gani? Waliomzunguka wote ni watu ambao hawana sifa hizo. Kwa hiyo hali ipo katika jamii zetu ndugu zangu Waislamu, na nyinyi ni mashahidi na mnafahamu hali iliyopo katika jamii. Ukiwa mkweli na mwaminifu utapigwa vita na wale ambao wamekuzunguka wasiokuwa na sifa hizo, kwa sababu unawavua nguo, unawaaibisha, unawadhalilisha, unajionyesha kwamba wewe labda ni msafi sana, wao ni wachafu. Kwa ni lazima wakuchafue, ni lazima wakutoe katika ile track ulionayo na sifa ulizonazo, uchafuke kama wao. Hii ni hali mbaya Ambayo imeenea katika jamii yetu, ndugu zangu Waislamu.